Na mtazamaji, binti wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Winnie Odinga, ambaye ni mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki EALA, ameweza kutumia mitandao yake ya kijamii kuwajibu na kuhutubia Wakenya ambao waliweza kumsihi na kumwomba babake aweze kuingilia kati kwa kujitokeza kwa kuandaa maandamano kwa mara nyingine katika kutokana na jinsi ambavyo ongezeko la kodi na ada ya huduma imeweza kuongezwa na serikali Kenya Kwanza, tangazo lililoweza kutolewa siku ya jana. Naam, mtazamaji, mnamo Alhamisi, mmoja wa wananchi wa Kenya waliokuwa wakitumia mitandao ya Twitter waliweza kuwasiliana na Winnie Odinga huku wakimwomba aweze kumsihi baba yake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuandaa maandamano spesheli kwa ajili ya kupinga ongezeko la ada kwa huduma za serikali jinsi ambavyo serikali iliweza kutangaza siku ya jana. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, baada ya mwananchi wa Kenya ambaye aliweza kuanzisha vita kati yake yeye pamoja na Winnie Odinga kumwomba aweze kumfahamisha baba yake kuhusu kuandaa maandamano kwa mara nyingine kwa ajili ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Kwa kweli Winnie Odinga hakuweza kusita kamwe, bali aliweza kuchapisha jibu ambalo idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kutokea kulikubali jinsi ambavyo aliweza kuliandika. Aliweza kufahamisha Wakenya kwamba wasiweze kumsumbua baba yake kutokana na kile walichoweza kumfahamisha katika maandamano ya hapo mbeleni, kwani baadhi ya wafuasi wa serikali Kenya Kwanza waliweza kuomba Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kumrejesha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga Bondo, yeye pamoja na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, jambo lililoweza kutokea kutofurahisha wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na jibu la Winnie Odinga kuhusiana na baba yake kutoweza kurejesha maandamano kwa mara nyingine?